Hello, naitwa Tabibu Lois, nikukaribishe tena katika channel yetu pendwa. Katika channel hii mpendwa mtazamaji, hatubagui dini ya mtu. Ukiwa Mkristo, amini kwa dini yako, tamka kwa jina la Yesu Kristo. Ukiwa Muislamu, amini kwa dhehebu lako, tamka kwa jina la Allah. Na ukiwa mpagani, amini kwa dini yako. Kikubwa usivunje sheria ya nguvu za ulimwengu na sheria ya nguvu za asili, yani universe. Na tunatumia tiba za nyumbani, home remedies, tiba ambazo zinapatikana sokoni, zinapatikana katika masupermarket, zinapatikana popote kwa urahisi. Leo nitafundisha jinsi ya kupokea majibu yako ndani ya wiki 3, ndani ya siku 21. Utatakiwa ufuate remedy hii na usiruke hata siku moja, ufuatishe. Unaweza kuwa na shida ya ajira, una shida ya tenda. Ajira namaanisha kazi, una shida ya tenda, kusupply vitu, una shida ya mume, una shida ya mke, una shida ya pesa. Utatakiwa ufanye remedy ifuatavyo. Na pesa zinakuja kwenye biashara, yani lazima uwe na kitu chochote cha kufanya. Sasa hivi biashara hata kwenye mitandao unafanya. Unaenda kwenye duka la mtu, una supply vitu vyake, unarusha online, anakupatia fedha. Sasa utatakiwa na vitu vifuatavyo. Utawezaje kupokea majibu magumu yaliyokushinda ndani ya siku 21? Hapa sasa tunatumia nguvu ya ndoto. Ndoto ni ujumbe kutoka kwa Mwenyezi Mungu na huwa anatupatia kutujulisha mambo yajayo. Ukija katika akaunti yangu ya YouTube nishafundisha jinsi ya kupokea ndoto. Unaweza ukatumia asali, unaweza ukatumia maziwa ya mgando. Sasa leo kwa mfano una kitu kigumu ambacho unahitaji, labda unataka kazi. Utakiwa na karatasi nyeupe kama hii, plain paper. Utaandika jina lako mara tatu. Kwa mfano mimi naitwa Royce, labda utaandika Royce Edward, labda Royce Edward Jeremia. Utaandika ya pili, utaandika na ya tatu, jina lako mwenyewe. Halafu utaandika kitu unachohitaji, labda kazi, tenda au sijui kitu gani. Andika kitu unachohitaji kwenye plain paper, karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe ina nguvu za kiroho, ni ishara ya usafi. Halafu utachukua mafuta ya Vaseline. Kama hauna mafuta ya Vaseline yako kwenye maduka ya madawa, ulizia mafuta yanaitwa Vaseline, huwa ni ya mgando. Ukikosa mafuta ya Vaseline, tumia mafuta ya nazi. Utachukua mafuta ya nazi. Mimi huwa natumia mafuta ya aina hiyo. Unaona kuna picha ya nazi hapo. Utamwagia maono yako hapa. Nadhani unaona. Utasema, Mwenyezi Mungu, tunaanza kumanifest, za kudhihirisha. Ninakuomba Mwenyezi Mungu unisaidie mimi mwanao, nina shida na hiki, labda unahitaji pesa, unahitaji kazi, unahitaji mume, unahitaji chochote. Utaandika hivyo, halafu utachukua cinnamon powder, unga wa mdarasini. Mdarasini uko namna hii. Ukienda soko, kama ukienda sokoni nunua ule wa India, unatwanga mwenyewe, na ukitwanga mwenyewe ni vizuri zaidi kwa sababu unakuwa hujachakachuliwa. Unapata pure na majibu yako yanajibu. Utachukua hiyo karatasi ambayo umeshaandika mahitaji yako na mafuta ya nazi. Tumia Vaseline zaidi. Ukikosa Vaseline ndio tumia mafuta ya nazi. Tumeingia unga wa mdalasini juu. Unaona? Nasema Mwenyezi Mungu, nakuomba kwa nguvu ya vitu ambavyo uliviumba vije vinisaidie. Nahitaji maombi yangu Mwenyezi Mungu ndani ya siku 21. Utapata majibu kwa kujibiwa ama kwa kuota ndoto. Endelea kunitazama. Utachukua perfume. Mimi huwa napenda spray zaidi. Hii ni spray. Chukua perfume yoyote, pulizia. Nadhani unaona nime na spray hapa. Hii ni body spray. Tumia perfume ulionayo. Halafu utakapotaka kulala usiku, pulizia pumzi yako ya hai kidogo mara tatu. Tuombe Mwenyezi Mungu, ninahitaji kazi au ninahitaji mume au ninahitaji mke, ninahitaji tenda, ninahitaji kitu ambacho unakitaka, una shauku nacho. Utakunja hii karatasi kukuelekea wewe, na utakuwa unaiombea kila siku usiku kabla ya kulala. Ukimaliza kuiombea, halafu kuna vitu ambavyo vitakufanya, vitakusaidia uote haraka, upate majibu yako haraka. Yaweza katika ndoto. Sasa Mungu itategemea, anaweza kukujibu kwa kupitia watu, kwa kupitia ndoto au chochote. Wewe unatakiwa kufanya uwe tu na kalamu, uwe unaandika ndoto unazoota.
Ndoto itakayojirudia mara mbili tatu ndio jibu halisi. Halafu kabla ya kulala, ukitaka upate majibu haraka sana kwa njia ya ndoto, usile chakula usiku. Utachukua olive oil vijiko 2 vya chai, kunywa. Halafu utachukua na maziwa ya mgando, yogurt, maziwa ya mgando, kunywa mpaka ushibe. Ikiwezekana ongezea na asali kijiko cha chakula, kunywa. Na kuhakikishia unapotumia maziwa ya mgando utapata ndoto na maono mengi sana usiku. Utachukua mto wako kabla ya kulala. Huu ni mto. Weka maono yako hii karatasi uliyoandika chini ya mto namna hii. Ukiniambia hauna mto mimi sijui, usiniulize swali. Tafuta mto. Inauzwa bei rahisi. Lalia usiku. Utafanya hili zoezi kwa siku 21. Siku 21, kila siku jioni unaombea maono yako, unaweka chini ya mto. Hakikisha chini ya uvungu kusiwe na kitu chochote. Ndani ya siku 21 universe itakuonyesha katika ndoto kwamba muone fulani au fanya kitu fulani au hiki unachoomba hakiwezekani, fanya hiki. Itakuonyesha ndani ya wiki 3. Jifunze kwa kuku anapoatamia mayai huwa anaatamia siku 21. Baada ya siku 21 kuku anapata majibu kutoka katika universe ya vifaranga. Kwa wewe ambaye ni Mkristo, mimi nimekulia zaidi kwenye Ukristo. Kuna kitabu cha Danieli. Danieli alifunga siku 21 na Mungu akamjibu maombi yake. Kikubwa na imani, uamini, halafu fanya kitendo. Imani sio na matendo imekufa. Kitendo ndo kama hiki, unalalia maono yako kwa siku 21. Ndani ya siku 21 utaota. Na ukitaka uote haraka sana hata kabla ya siku 21, kunywa maziwa ya mtindi usiku, usile chakula kingine chochote, kunywa mpaka ushibe. Ongezea na asali kidogo na mafuta ya mzeituni. Utaota kila kitu, utapata majibu yako. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia ninashughulika na magonjwa sugu mbalimbali. Ninatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Tunazo dawa kwa ajili ya uvimbe, fibroids, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi. Dawa yenye uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7. Kansa ya kizazi hatua ya kwanza. Magonjwa kwa wanaume wazee, magonjwa ya tezi dume, wahi mapema. Hernia, mshipa wa ngiri, dozi ya wiki 4, unapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu ya zinaa, UTI sugu, PID sugu. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, kushusha sukari. Tayari pressure imeshapiga stroke, moyo umeshapanuka. Utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2. Kikubwa uwai mapema kabla kiberiti cha moyo hakijazima. Tunazo dawa kwa ajili ya nguvu za kiume. Tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho yakishindwa kuona mbali au karibu, na tunatuma hizi dawa popote duniani. Vinyama hivi vinavyoota hapa, jicho la mwanzoni, kwenye jicho jeupe kuelekea jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Kama unatumia miwani, dozi miezi 2. Tunazo dawa kwa ajili ya kupandisha kinga za mwili. Wakati mwingine kinga za mwili zinashuka, labda huli vizuri, ufanye chochote, dozi ya kutumia kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asma, kikohozi sugu, mafua sugu, dozi ya wiki 3. Tunazo dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo na maungio, dozi ya wiki 3 mpaka 6. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, kwa ajili ya kifafa. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo, figo zenye maji, figo zenye mawe. Tunazo dawa kwa ajili ya mvuto mkubwa, upendo na kila mtu. Tunazo dawa kwa ajili ya kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, limbwata hilo sasa, dozi ya wiki 2. Kama alishaondoka inachukua wiki 4 mpaka 6 anarudi. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya matatizo sugu mbalimbali. Wasipendi kwenda zaidi ya dakika 10. Kwa watu wa TikTok namba yangu iko kwenye profile hapo kwenye bio. Kwa watu wa YouTube nitakuandikia namba pale pale kwenye video. Naitwa Tabibu Lois. Usahau ku like, kushare na kusubscribe. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Karibu kwa kipindi kingine. Bye.